Mambo vipi?
Niko fresh.
Sasa ndugu yangu nataka nikwambie, uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Hebu inua sauti bana. Unajua unaongea kama mwenye chakula chochote.
Niko sawa.
Uko sawa. Kwa majina tunakuita nani?
Niko sawa. Naitwa Zdaba.
Staba. Sasa mjamaa nataka nikwambie, sijui kama una mistari uko vipi, niko na mrembo hapa bana, nataka nikupe.
Mizali hata ni juzi nilikuwa natafuta.
Ulikuwa unatafuta mrembo?
Juzi nilikuwa natafuta by the way.
Sasa leo nataka Mstaba nikwambie niko na mrembo ambaye anataka mtu, ila sasa huu mrembo anataka mtu mwenye ako na mistari yenye imeivana.
Nilikupigia hata juzi simu hata hukuzika. Nilikuwa nataka mlemba hata nilikuwa natafuta.
Kwa hivyo sasa mimi nataka nikwambie hivi, mistari yako ikiivana, mrembo utachukua.
Hivyo nitakuwa nimenyakua.
Kwanza saa hizi nataka venye tuko hivi nikuchukua kwa huyu mrembo umpe mistari, alafu ndio vitu zingine singiane sambamba.
Ziumuleta kwani
Uko sawa? Umejiamini? Ah, kwa mfano utaanza kumkatiaje bana?
muleta bana.
Nipe uondo, usiende kunialipia manze. Mrembo ni kitu safi.
Kwanza naanza na kumuoneza ile zamba nilinunua. Haya haya. Nilinunua zamba ingine kubwa.
Uko na samba?
Niko na zamba ingine kubwa by the najua puta.
Mhm.
Alinikawia yangu kubwa hata vijana wa kwetu wako wabayo vile.
Kwa hivyo sasa utatumia mistari yako kutumia shamba.
Natumia zamba.
Sawa. Sasa twende, we twende. Twende nikupe mrembo.
Ako wapi hapo?
Nilikwambia ni nakupa mrembo na sasa nimekuletea mrembo kipoko zaidi. Unamcheki?
Hata amesmile.
Unaonaje?
Amesmile.
Unaonaje huyu mrembo? Si yako safi kabisa.
Ako sawa, ako sawa.
Sasa dada, hebu tuambie majina, unaitwa nani?
Asante sana kwa kunikaribisha, naitwa Nyaboke.
Unaitwa Nyaboke.
Yeah.
Nyaboke, sasa niko na mjamaa hapa na huyu mjamaa amesema anatafuta mrembo.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Na sasa huyu mjamaa amesema ako na mistari tu, mistari yake ichitetee kwake. Ama wewe utasemaje?
Nilikuwa natafuta lakini nimempata.
Mhm. Ulikuwa unatafuta mrembo.
Lakini nimempata sasa.
Ako hapa.
Ako hapa hivi.
Sasa wewe dada, sijui uko tayari au vipi, utasafanyaje?
Ngeli yake mtetee, mi niko tayari kukatiwa.
Ehe.
Yeah.
Sasa
Ngeri yake mtetee.
Mm.
Ah, kwa mpigo zaidi. Sasa kaka, umesikia dada amesema nini? Ngeri yako ifanye nini?
ni dada.
Kwa hivyo sasa kaka, mimi nataka nikwambie hivi, chitetee vile vile. Ukichiweza, huyu dada unaenda naye.
Sasa iko hivi. Habari, wacha hata nimsalimie.
Hebu sasa.
Habari ya sai.
Haya, songa karibu, songa. Wacha kuogopa dada, wacha kuogopa dada.
Habari ya sai.
Ah, mzuri sana.
Nimekumiss by the way. Tangu jamaa niambie huko nimekumiss sana.
Mi nilikuanga tu.
Na tunakuita namna gani?
Mm. Nyaboke.
Na okay. Sasa nilikuwa nataka hivi. Nilikuwa natafuta wengine wanalinga, wanajifanya jifanya. Nilikuwa nawatafutanga. Nilikuwa nataka mtu mwenye naweza gawia shamba yangu yote.
Uko na shamba kubwa hivyo?
Yo kubwa inatoka hapa mpaka huko chini.
Wapi hapo?
Hapo hivyo chini. Naona kutoka hapa hivi mpaka huko.
Huko chini? Eh.
Hiyo ni shamba yangu yote.
Yote yake ni yote. Ai, sasa nimekupata kumbe.
Na sasa sijui unaweza kuwa mnaingia hizo vitu zinaitwa box.
Eh. Eh. Hii box ndaingia, alafu nifungie.
Enda kufungia hata kivuli nitafunga.
Yeah.
Niweke alafu nitupe kifunguo loche.
Ai, mbona utupe kwa roche? Watu watapata, maji itabeba.
Najua nataka msubati mtu mwenye amejipanga vizuri.
Mi niko sawa, kila kitu niko sawa. Ukisema hii niko tayari.
Sasa hivyo huwezi jiuzulu ile masiku zingine uanze kutoroka sijui na uende wewe.
Siwezi toroka juu niko na wewe. Mm.
Na sasa wewe uliniambia uko tribe gani?
Mimi ni umo usiku kutoka huko Nyamache.
Sasa ni kwetu basi.
Eh,
Na unaniongeleza ongeleza hapa hivi Viswahili zingine unafanya nasumbuka na Viswahili hapa hivi.
ake Kiswahili ndo nimezoea.
Sasa hivyo wanakuita namna gani wewe hiyo ya China ya nyumbani?
Ila nyumbani naitwa Nyaboke.
Nyaboke.
Eh.
Napenda hiyo China, hata nyanyangu niko naye na yeye pia anaitwa Nyaboke.
Eh. Na huku niambia jina.
China.
Mm.
Ai. China mimi naitwa Omoisi Omobeke Saku MC Stab.
Yeah?
Omoisi Omobeke Saku MC Stab.
Ai, na jina yako ni mrefu.
Ni hivyo waliamuanga niitwe hivyo.
Eh, sawa basi. Sawa.
By the way, saa tumesikilizana.
Au sawa basi.
Kesho basi utakuja unitembelee. Sinanga simu.
Si utaninunulia simu basi?
Lakini naishi hapa hivyo kwetu.
Eh?
Wewe kuja upige juli. Si mimi najua tu ni wewe.
Sawa, na sijui kupiga hiyo chuli.
Ike juli unafanya tu. Nikisikia tu hivyo mimi nakuja.
Hebu nijaribu.
Umedesa. Iko sawa?
Siesani mimi.
Hata ukifanya hivyo hata ukuje ufukuze kama mwenye unafukuza jing'ombe hapo hivyo. Utanisikia tu.
Aje sasa, hebu nionyeshe. Niambie ndio nijue.
Unaweza kuja ufanye
Nyumbani niko aje sasa, nikikuja nyumbani nakaa aje?
Nyumba yetu ni kubwa.
Sana.
Kubwa bebe.
Eh.
Sasa watu usiuzie nyumba, nataka ukuje uone tuishi ndani.
Sasa ndakuja aje na sijui. Napita Maegama, napita huko hivi.
Wewe mahali mimi nitakwambia, unaona ukifika Ubugige Juli, mimi nitakwambia vile tunaingia.
Eh. Sawa, ndabuke kichuri asubuhi ama saa masaa ngapi hivi?
Mimi nataka ukuje saa baba yangu hayuko juu, sitaki ajue hiyo story.
Eh.
Sitaki ajue mapema hiyo story, aanze kuniambia nitapeana shamba. Nataka hiyo story tuichape wewe na wewe mwenyewe chini ya maji.
Ah. Hapana, angejua ndio nikikuja nipate watoto niajuange mapema.
Sasa ndio nitakutambuliza, nataka ikue surprise nikutambulize kwake.
Hapana, hiyo rituko ndo unaniambia hiyo siku hiyo hiyo hiyo.
Hivyo siku ukikuja.
Mm.
Sawa basi, si hapo tumeelewana.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka nikimbize vitu fulani huko hivi jini. Alafu nitarudi. Sasa si wewe tumeelewana.
Hujanipea namba ya simu.
Namba ya simu nataka yangu.
Eh.
Sasa nimekuambia jinsi mimi sichaingia mambo na internet sana. Jinsi mimi mambo ya internet mimi sielewi, lakini nimekuambia vile utafanya unipate.
Unajua mi najua Instagram peke yake, lakini pe namba ndakupata huko.
Instagram.
Ah.
Bwana mwana huyo kwa chakira kwa expensive, umekuwa expensive.
Sasa unajua iko hivi.
Mm.
Kwa kweli mjamaa naona umetupa mistari imeingiana. Dada amekubali. Sasa namba ya simu peke yake. Sasa mimi hapa ningeonelea hivi kwa namba ya simu, dada umesema utamtembelea lini?
Kesho.
Kesho atakuja. Sasa akifika huko venye anasema ni masaa ngapi? Amchambiana masaa? Hebu sema masaa ni ngapi?
Mimi nimemwambia masaa 9 hivi, unajua ndio babangu anadoganga ameenda kutembea.
Masaa 9 hivi. Dada unasikiaje hiyo masaa 9 si utakuwa uko fresh?
Eh.
Sasa ukifika huko amekwambia ufanye upige kechuri. Umemwambia nini?
Nimemwambia bige Juli bwana tupatane.
Ukipiga kechuri hiyo ni kama kupiga simu, sio?
Eh.
Sasa akipiga hiyo kitu mtakutana, sivyo?
Eh, kuna barabara hapo hivyo. Inaitwa Mataveka ni hapo hivyo tunaweza kukutana.
Sasa mimi chenye nitasema hapa, kwa sababu mmeungana mmekuwa sawa, salimianeni sasa bana. Hiyo mistari umepana.
Eh.
Ah, mrembo umempata.
Tasalimiana.
Eh.
Mrembo umempata kwa mpigo zaidi.
Haki ni baadaye baba, baadaye.
Hug
Tukikuja kupatana, unajua tena vitu zingine hatuwezi fanya kwa huyo jamaa, unajua ataanza kuona uwivu.
Mm. Eh, najua watu, najua.
Si unajua watu wako na uwivu. Eh, sasa wacha mimi niende hivyo.
Sawa.
Tutakuja kuonana sawa?
Si ni kesho?
kwa mpigo zaidi.
Eh, ligio kesho.
Kwa mpigo zaidi.
Eh.
Haya, asante.
Sio kitu nimewin.
Hiyo kitu uko sawa. Jackpot.
Huyo mtoto ni wangu na isikuwe tu ulimleta ukiwa na yeye ni wako.
Sasa mimi nimekuachia dogo, mimi nimekuachia sasa, huyu ni wa kwako.
Ni wangu. Sawa sawa.
Kuanzia kesho mnakutana.
Hiyo kitu tumeelewana. Mm.
Sawa.